Yeah man, niko home nimechill na shemeji yako Kivuli yule, si unajua?
Yechu baba, mimi nipo mageto, niko na ule dem Kivuli dingindo, nilikuwa napiga show hapa baba.
Niko kwenye supu hapa na demu wangu Kivuli.
Ah, usiniambie hivyo kwamba na yupo na manzi yako Kivuli.
Vipi? Unataka uite marafiki zako mshirikiane kama kawaida yenu?
Tusaidiane?
Vipi? Unashtuka nini? Uko na nani huko kwanza? Yaani mimi nagombana na mama yangu kwa sababu yako. Mama yangu sasa hivi haniamini kabisa yani. Mpaka anataka kumleta mdogo wangu hapa aje anisaidie mimi kazi. Mdogo wangu. Sio unanisikia? Aje anisaidie mimi kazi, mimi dada yake. Anisaidie kazi.
Nakupa onyo. Sitaki nikuone na Imani tena.
Yule dada yangu.
Wapi?
Da Fiona.
Uliniacha nikivuja damu ndani, ukacheka ukienda mbali sana. Leo natembea kimya kama usiku, moyoni mwangu moto wa baridi. Kivuli cha kisasi kinanifuata, hatua kwa hatua kinanivuta. Sikupiga kelele, sikupaza sauti.
Vipi? Eh? Mwanangu, mbona umekaa kinyonge? Nini shida?
Mama, huwezi amini. Jana nimemwona dada yangu Fiona kabisa.
Nimekwambia mawazo yako ya kumwaza dada yako.
So mawazo yangu mama, nimemwona kabisa dada yangu Fiona hivi. Nilikuwa nimekaa pale kijiweni kwenye ile duka. Dada yangu kapita kabisa. Mimi naamini mama dada yangu yupo hai.
Nimekwambia mawazo ya kumwaza dada yako. Hayo mambo nimekwambia tumemwachia Mungu. Eh? Mimi nakutegemea wewe mwanangu.
Mama,
Nimekwambia nimewazaa wawili. Mwanangu, shida nini? Eh? Kumbuka kabisa ninakwambia kila siku. Sitaki nani nikupoteze. Unataka nani nikupoteze? Mimi sitaki bwana. Sitaki kabisa kukuona uko kwenye hali hiyo. Hebu nisaidie mizigo kwanza mpeleka ndani. Pokee kwanza vizuri. Nimekwambia kabisa, yani mawazo ya dada yako achana nayo. Eh? Sitaki kabisa kuwa kwenye hali hiyo. Sitaki kuiona hiyo hali. Umenielewa? Unataka nikupoteze na wewe? Eh?
Sawa, mimi nimekuelewa.
Sasa chukua hii hela kwa sababu nataka niandae uji wa jioni. Kanichukulie sukari hapo mara moja.
Ah, mama, mimi nimechoka kuosha vyombo hapo naanza kuniagiza tena. Ah.
Unaona ba mnyongo, yani ile angetuua yule mshenzi.
Yaani ile baharia nalala na kona hivi. Hii. Nashangaa naiona hii hapo imekaa mbele hapo inatuangalia imetukazia sura namna hii. Nikasema dingi hapa tumekwisha.
Mhm.
Nikaona sio shida baba.
Mhm.
Msingi si miguu yangu.
Ala.
Nikaanza nazo baba.
Inakuwaje?
Oya.
Yaani aje baba?
Kama
Ile producer.
Ah. Ehe, niambie wazee.
Da. Yaani ni shega dingi, ni shega kabisa dingi.
Mwanangu so fresh kabisa. Yaani so poa, mbanga hazijaenda poa kabisa.
Sio poa kivipi?
Si yule poti mpya, yule afande mpya ameenda mpaka area 51.
Area 51? Amepajuaje kwanza hapo?
Yaani sio kupajua tu. Yule mchizi ana gani?
Shit. Huyu jamaa mbona anakuja kufanya kazi yetu iwe ngumu sana?
Mwanangu, yani fanya mbanga zote, lakini tutafutie gani? Chuma kwa chuma cheche.
Afande mpya. Afande mpya. Who the hell is this guy? Anajikuta nani huyu jamaa?
Afu jamaa unajua dingi atakuja kufilisha michongo, unajua yule dingi.
Oya, father. Today we need to have a gun.
Hilo ndio jambo la msingi. Tena hapo utakuwa umecheza dingi.
Huo mchongo. Yaani fanya mbanga zote tupate chuma. Chuma kwa chuma, cheche.
Yeah.
Patikana hiyo moja hapo na sisi tukaikoki hivi. Ah, tukikutana hivi hamna kurudi nyuma.
Anyway, huyu jamaa ni mchumba tu. Hapo amekuja mjini kwa pupa. Sasa kama alivyokuja ndivyo ambavyo tutampokea.
Sasa
Kwa sababu mimi binafsi siwezi kukubali kurudi mtaani kwa sababu ya mpuuzi mmoja tu ambaye anaipambania 250,000 kwa mwezi.
Nakubali.
Siwezi kukubali huo ujinga. Kwa hiyo ni either akubali kuacha game na kukaa nje ya mchezo ama tumpoteze.
Anyway, hiyo jana ambapo nimekupigia simu kwamba tukutane Area 51, tukutane na ujamaa. Madam alitokea baada tu ya kukata simu. Lakini cha kushangaza, eti madam alikuwa muoni yule dem pale.
Hamuoni kivipi dingi?
Sasa najiuliza ni aliniingizia, alikuwa ananifanyia mambo ya prank haya wazungu wanafanya fanya au ilikuwa yaani mpaka sasa hivi sina majibu sahihi ni kitu gani ambacho kinaendelea.
Yaani umeona hapo dingi hapo? Hapo producer jinsi alivyonipa hiyo story kidogo hapo. Ndio inakuja hiyo kumbukumbu hapo kwenye hii head hapa. Jana nilikuwa nimelala hapo ndichi dingi. Unajua eh? Kuna kandoto kakanijia bwana producer. Kale kandoto kalikuwa kananichanganya sana akili yangu dingi. Yaani nimelala mwanangu naona kama nipo kwenye makaburi dingi, nimeamkia huko nipo kitumbo wazi dingi.
Ehe.
Nakimbizwa vibaya mno dingi, nimekimbia kama mwendawazimu dingi.
See.
Yaani nipagawa akili dingi.
Haya mambo.
Oya nyie silence babu, silence, acheni kuzingua. Afu nyinyi hayo mazongezonge mnayo yaota hayo. Hayo yote hayo ndio yanaonyesha jinsi gani nyinyi hii siku mmeitia nuksi.
Takuwa dingi eh.
Ndio maana tumeenda kule Area 51 tumekutana tena na Bisako.
Haya mambo yanavyoenda wazee, inabidi tujilinde pande zote.
Sasa nyinyi hapa mwe mnajua kutumia ndoto.
Oya producer. Si ngoja tutoke dingi bwana. Ngoja tutoke dingi bwana.
Nye, subiri, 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 subiri. Unaenda wapi?
Madam bwana, tunaona bwana tukupishe kidogo, si tuenzetu bwana tukapumzike bwana.
Atoke.
Si haina noma, siku naenda bwana.
Baby.
Haya mambo shwari. I miss you too.
Bado una muda. Najua tu mambo yako utakapoanza kuniambia, unajua kazi, mtu ametoka.
Kazi haziendi sawa baby.
Mama. Mama. Mama.
Be.
Kumbe umenisaidia kuosha vyombo?
Usaidie kuosha vyombo? Kwa sababu ndio kama vyombo shaviosha. Umeona sasa? Nilikwambia una mawenge, una mawazo ya ajabu unakataa. Wewe usimondoka vyombo shaviosha hapa.
Mimi sikumaliza kuosha vyombo.
Nimekwambia una mawenge mwanangu. Mawazo yako usipeleke mbali.
Si mawazo gani mama? Mimi sikumaliza kuosha vyombo hapa.
Shida nini mwanangu? Umeondoka hapa vyombo ushaviosha. Hebu nipege sukari mimi nikaendelee kupika zangu biashara zangu. Unakuwa muda wote una mawenge kitu gani? Eh? Nimekwambia mawazo yako usipeleke mbali. Sasa nikaosha vyombo. Jirani gani kutusaidia kuosha vyombo sisi hapa? Mimi najua umeenda dukani, umeenda umemaliza vyombo. Nimekutuma dukani, unaniletea sukari niendelee na biashara zangu. Hebu nipe sukari yangu mimi. Unakuwa na mawazo ya ajabu kwa nini wewe? Hmm? Ngoja mimi nijipikie huku. Leo ukikaa tu unawaza vitu vya ajabu.
Kuna afande mpya amekuja mjini, anazuia kila mipango yetu. Imagine hadi Area 51 tayari ameshapafahamu.
What? Yaani kwa nini mtu amekuja hapa mgeni, nyinyi mnafanya hii kazi muda mrefu, aanze kuwapanda kichwani ghafla namna hii? Unaona sio uzembe unaofanya?
Give me space. Nipe nafasi niongee kidogo. Nisikilize. Afande amekuja mjini, anazuia kila mpango. Na kikubwa zaidi, anamiliki silaha, ana gun. Na katika crew yetu hakuna mtu ambaye ana silaha. Sasa how come tutashindana na mtu ambaye ana silaha, sisi hatuna silaha?
Hiyo sio shida. Silaha hizo sio shida. Sikutaka kuwapa kwa sababu najua na uuni wenu mtazitumia vibaya. Lakini kama ni lazima sana kuwa nazo, mtakuwa nazo. Huo uzembe ambao mmeufanya ndio unasababisha sasa hivi kale katoto kako njiani kanakuja. Yaani tena nadhani atakuwa anakaribia kufika. Kwa sababu ya uzembe ambao mnafanya.
Watoto gani tena?
Mdogo wangu.
Oh.
Mdogo wangu. Mama naona nimeshindwa kazi.
Okay. Endapo utaleta silaha na kuahidi, mipango yote itarudi kama zamani.
Na ndio ananipigia simu. Nadhani atakuwa shafika.
Sijaenda hata kumpokea. Yaani naweza kufanya kazi kushindana na mtoto, kushindana na mdogo wangu, kumuimpress mama. Wewe unadhania sasa hivi kazi zitakuwa zinaendaje? Kazi lazima ziwe ngumu. Anyways, ndio hicho ambacho nilikuwa kuja kukwambia. Lakini hata hivyo, kabla sijasahau, akifika sitaki ajue mahusiano yetu. Rock, please. Mahusiano yetu yabaki, ajue tu tunafanya kazi.
Ah, aisee, kama ulivyonielekeza ndugu yangu. Yaani yule askari tunabidi tumfate, tumbane, tumwelekeze, itakuwa kahusika kwa kifo cha dada yako.
Kweli hata mimi naona nafsi yangu inanisuta. Najua kabisa yule askari amehusika katika kifo cha dada yangu.
Kwa sasa tunafanyaje sasa?
Kuna shauri tufanyaje sasa?
Sasa cha kufanya, twende tukampe kipigo cha mbwa mwitu.
Ila kumbuka huyo ni askari ndugu yangu.
Acha uzembe wewe. Hii, yani na utoro wote huo unamwogopa askari? Mimi mbona mfupi lakini wa kijana wa kanda. Acha uboya, tuondoke.
Kwa hiyo unashauri tufanyaje?
Tuondoke hata sasa hivi.
Ila poa, imeisha hiyo.
Tuondoke.
Hi baby. Pole na safari.
Yaani mpaka nafika airport unashindwa kuja kunipokea, na unajua kabisa muda gani nafika airport. Unafanya mpaka na Bolt na usafiri wa familia upo kweli, na milango unafunga. Ndio maisha gani haya? Hata kama unanichukia, chuki zisifike level hiyo dada. Tutauana jamani, mimi na yani mama mmoja kweli. Ah, sijapenda.
Si unajua sababu ya mama kututenganisha eh? Wewe kwenda South na mimi kubaki hapa ni kwa sababu ya huo mdomo wako, hizo dharau zako na huo ugomvi ugomvi. Sasa umekuja hapa, naomba kila mtu afanye mambo yake, sawa eh? Yaani pita njia zako, nipite njia zangu, kama unataka kukaa kwa amani.
Ulilia kimya chumbani, ukaficha makovu kwa kicheko kidogo. Wakasema umesamehe, ukakubali kwa kichwa, moyo kasema hapana. Kivuli cha kisasi kinanitembea nyuma, kama sauti ya mbali inanijibu nduma. Hasira nimeacha, roho inanivuta tena.